Ulioko baharini uliyemeza nabii Yona kwa uwezo wa Jehova, siku 3 mule tumboni kamfinyanga sawa sawa, ufuoni ukamtapika akiwa chombo chema cha dhahabu. Njoo umeze wanasiasa waliona umero na tamaa, tuache kuwaita fisi na nguruwe, uwafinyange sawa kwenye tumbo lako, waitwe majina ya utakatifu, waajibike tena kwa uadilifu. Usimwache rafiki papa mwenye uwezo sawa nawe, walaji rushwa wote wasipone toka kinywani mwa nyangumi. Wafisadi wamezwa wote kwa uwezo wa Jehova. Ufuoni mkiwatapika watashuhudia walivyopona. Njoo umeze mahakimu wanaokula hongo kunyimana haki, muwatengeneze vyombo vya thamani waweze kupeana haki kwa wote, wafanye kazi yao kwa utakatifu, wafuate sheria za Jehova Mungu. Msiwache watumishi wa dini wanaotumia ilizi kuwapumbaza waumini kwa nguvu za kidunia, sheki wanaotumbukiza waumini kwenye itikadi kali. Muwameze wazima wazima, muwatengeneze vyombo vya thamani. Panueni vinywa vyenu kwa hasira za mkizi, watie ndani viongozi wa dini wasiozingatia maandiko, ndio wamepotosha ulimwengu na mafundisho ya vinywa vyao. Siku 3 tumboni wakae, muwatengeneze vyombo vya thamani. Waite kiboko na mamba walio na nguvu ya asili, meno yao magumu makali ya watafune wanaume wanao peana hongo ili kuingia wizarani. Muwameze wazima wazima, mpate nguvu tena wawe mfano. Nyoka haina ya koboko, twakuhitaji hivi sasa, wasaidie kiboko na mamba kuwatafuna askari wanaochukua 50 na 100 kwa sumu yako wape adabu, wakipoza itakuwa funzo kwa waona wale wengine. Mzee Kobe, twajua wewe ni mwingi wa hekima, twakutuma kwa mzee Kasa mkafanye ujasusi, mkiwa kwenye magamba mtawatambua wahalifu wanaotenda mauaji kwa siri, mpeleke ripoti kwa raisi. Twajua ni waaminifu, wanadamu wameshindwa, ripoti nyingi hatujapata, mfanye udadisi kwa kina, unyakuzi wa Mashamba ya wasiokuwa na uwezo, mauaji tumeona ya wasiokuwa na hatia. Mungu Baba wazingire Mzee Kobe na Mzee Kasa, wape mbinu za kisasa ili haki itendeke.